Ni ya Laibon, hamna mtu mwingine.
Okay.
Hata ile milima unaona ina minara iko chini ya Laibon kwa sababu mazingira yote ni ya kwake.
Yeah.
Alafu sasa ile ndio shule yake ile pale juu mlimani mnayoona. Kwake ndo haya manyumba yale yote, kila nyumba ina mke.
Okay.
Yaani zile boma ambazo tunaziona pale.
Shule hii hapa?
Shule ni hiyo hapo. Kwa hiyo kuna nyumba za walimu zile pale juu. Lakini hapa ndo madarasa. Hizi unaona hizi nyumba za majani majani.
Yeah.
Yote kila nyumba ina mke.
Okay.
Kila nyumba ina mke. Kwa hiyo ana wanawake 32. Na katika hao wanawake wote mwanamke mwingine anaweza kuwa watoto 10, watoto 5, watoto 7, lakini hana chini ya watoto 10 kila mwanamke.
Kila mwanamke.
Au na zaidi. Tulikuwa tunauliza babako ana wake wangapi?
Baba na wanawake
Ni 6. Mbona alisema wako 30? Wewe sio 30.
wasichana wapo 23.
Wako 23. Na wajukuu
Wajukuu ndo wapo wengi,
wanaweza kafika 100.
sio zaidi 200 na kwa sababu pale yenyewe baba kuna baadhi ya watu anawasaidia.
Kwa ajili ya kusaidia watoto wanaosomesha wajukuu.
Yeah, kuna watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kipindi kile kulikuwa kuna watu ambao hawajiwezi.
Kwa hiyo jumla baba alitaja alikuwa kama wangapi jumla watu wote?
I think 506.
506 watu wote. Kwa hiyo wajukuu unaweza ukafika 230. Aha. Sawa. Na vitukuu wako walikuwa ni watoto wa nyumba moja tu wenyewe tu.
Kwa hiyo tukawa wengi, kwa asilimia kubwa tukawa tunagonga kule barabarani. Baadaye tukaja kumbadilisha mzee mawazo kwamba baba, kwa tusijenge shule kwa sababu shule yenyewe ni pale, tukitoka saa 12 tunafika saa 3, saa 2.
Wanakufa.
Kwa hiyo unakuta ile muda watoto wanaanza masomo, sisi ndio tunafika shuleni, kwa unakuta tumechoka. Kwa hiyo mpaka tuje tuanze vipindi, unakuta tumeshachoka. Tukaja tukampa baba hilo wazo. Baada ya kumpa hilo baba hilo wazo, ndio baba tukaja tukajenga shule. Kipindi hicho Jakaya ndo alikuwa bado yupo, alikuwa rais.
Alikuwa rais.
Sasa alivyosikia kwamba baba anajenga shule, wakaamua kutembelea yeye na Lowassa, nao ndo wenyewe wakaja kumpa.
Sasa
Bado niko 6.
Form 6 eh?
Form 6. Wako form 6 sasa hivi.
Na chuo gani, shule gani pale Dodoma Sekondari?
Yes.
Oh, safi sana.
I see.
Karibu na bunge pale.
Na government.
Government ile.
I see. Lakini ulisomaga hapa au ulisoma shule ya baba au ulisoma?
Hapana, mimi kipindi hicho nilikuwa nasoma Islalei. Nilipofika darasa la 4 nikahamishwa kupelekwa shule ya Manyara Range. Kipindi hicho ilikuwa bado. Sasa baadaye ndo tukaja kubadilisha mzee yeah.
Mawazo.
Eh, bwana mambo vipi?
Bado yuko fiti.
Uko darasa la ngapi wewe? Uko form 4? Unapenda kusoma kuwa nani baadaye?
Na doctor.
Kuwa daktari? Ah, safi sana. Mungu akusaidie. You wanna see?
Can I stop it?
You can just kwa za kutosha, tutaenda kupanga mwenyewe.
The price is 150 full board and 50.
150.
Yeah. Bed only 100.
Hebu kaza.
250, 250. Wewe.
Hifadhi ya Ziwa Manyara ni hifadhi ya pili Tanzania kuanzishwa kabla ya uhuru wa Tanzania ambayo ilikuwa ni mwaka 1960. Na pia hifadhi ya Ziwa Manyara ni ndio hifadhi ya pili kwanza ya pili kuna kwa established kwa Ambao ilikuwa ni mwaka 1960. Hifadhi ya kwanza ilikuwa ni Serengeti ilianzishwa mwaka 1951. Ndio na jina la hifadhi la, I mean the the word Manyara comes from Maasai tribe, which means Emanyara. There's a plant which is called Emanyara. I mean, in English name that plant is called finger euphorbia, but the scientific name is Euphorbia tirucalli. So the Maasai tribe are used that plant in order to make a fence. I mean, they make a fence in the boma by using that plant in order to protect their livestock from predators animals. So other tribes like Iraqw, Hadzabe, and Mbugwe, they were not know how to pronounce the word Imanyara. I mean, it was difficult for them, those tribes like Iraqw, Hadzabe, and Mbugwe, to pronounce the word Imanyara. So what they did, they pronounced that tree Manyara instead of Imanyara. So when you combine Lake plus Manyara, we get Lake Manyara National Park.
Hautaonekana bado.
Hi guys, so we are about to head to Manyara. We are at a lodge campsite. I will tell you what the name is soon, but it's beautiful here and we're about to head out.
Wana kiburi kwa sababu gani? Si wanalindwa na marenja maaskari pale. Ni tofauti kidogo na wale wa kule kama Mto wa Mbu jana wakati mnakuja Kenya. Wale kidogo pale si hamnaona marenja kama hao.
Ah, Ranger anakushtukia.
Sasa hapo ukigusa si unaona sababu hii ndio utani wenyewe.
Du,
Kwa hiyo ukienda bwana anaweza akakurarua. Ah, kingine akiona ndizi, kitu chochote chakula huna bahati.
wanachanganyikiwa.
Ah.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight.
Hawa ndio wale ambao huliwa.
Milima ya Umbare ilihamishwa. Hapo mkipanda mtakiwa msogeane karibu eh. Lazima mpishane mbali mbali kidogo.
You made it to the end of another video. Thank you so much for watching. On the bottom right, you'll find two of my previous videos, and then on the left, you can subscribe to my channel so you can join the Binti Malu family, and all my social media are also on the screen. I shall see you in the very near future. Kwaheri!